Ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Thinkers TV na hii ni Thinkers Update moja kwa moja ikitokea eneo hili la Kivukoni jijini Dar es Salaam, au feri wengi wamezoea kupaita hivyo, na tumekuja huku kufahamu machache na watu ambao wanafanya biashara zao katika eneo hili kutoka Thinkers Headquarters jijini Tanga na mpaka kufikia hapa. Mimi ni Chris Kiondo, Peters 255 yuko nyuma kamera. Tuko tayari kuhakikisha tunakusogezea kila kitu ambacho unapaswa kuweza kukifahamu kutokea katika jiji hili la Dar es Salaam pamoja na kule jijini Tanga. Mama, tutaka tuweze kutuambia kufanya biashara katika eneo hili, kama tunavyoona biashara kwamba unafanya ya samaki au kukaanga, ni wewe mwenyewe ndio unakaanga au kuna mtu anakaanga ndio anakuletea?
Mimi mwenyewe ninanunua, afu nikimaliza kununua ninatengeneza, nikimaliza kutengeneza naenda kukaangisha.
Na labda tangu umeanza kazi una muda gani mpaka sasa hivi?
Nina miaka 14.
Na ilikuwa ni hii mpaka kuanzia mwanzo, tangu umeanza mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 14 umetimia, ni kazi hii hii?
Nimeanza samaki wabichi nikaenda kwenye kukaanga.
Kitu gani ambacho kikufanya uweze kuhama kwenye samaki au kwa bichi mpaka sasa umefika kwenye kukaanga?
Yaani kilichofanya nihamie kwenye samaki wabichi nikahamia kwenye kukaanga baada ya kubadilika ya kuingia masuala ya uvuvi, mara watu wataka waende baharini. Kwa hiyo ikawa samaki wabichi wana mgomo sana kupatikanika. Kwa hiyo tukawa tunatumia sangala kutoka Mwanza, ndio nikaamua bwana nikaange kutokana na changamoto jinsi ilivyotokea la kuwazuia wavuvi kukosekanika kwenda baharini. Kwa hiyo ikawa samaki kupatikanika kwake kudogo sana.
Changamoto kubwa sana sana iko wapi?
Changamoto kubwa ipo kwenye kukaanga. Kwenye kununua hakuna kazi, kununua si unachukua tu hela yako na unakata mnada, naangalia na hela yako jinsi ilivyokuwa nayo. Ila changamoto kwenye kukaanga kuhusu masuala ya mafuta au gesi. Kutokana sisi tunakaangia ndani sokoni kwenye gesi.
Karibu mamake. Huko kwenye kukaanga kwamba sio nyinyi wenyewe ambao mnasimamia, kuna watu ambao wanasimamia.
Kukaanga ni kuna sehemu ya majiko maalum. Kwa hiyo ukijisikia mwenyewe ukiweza unakaanga nyumbani, unanunua mwenyewe kuni unakaanga. Ukiona muda wako labda mchache uruhusu, ndio unachukua samaki unaenda kukaangisha kutokana na mzunguko wako.
Na labda kwa kukaangisha, labda kwamba gharama zake kama au inategemea na ukubwa wa mzigo ambao uko nao.
Gharama inategemea mkubwa mzigo uliokuwa nao, lakini bila hivyo mafuta tu yana bei yako juu.
Ila mama, najua katika biashara tangu umeanza ni miaka 18 sasa umefikia au umepitia. Kuna wapo wengine ambao labda walitaka kuanzisha kama hivi, lakini kukutana na changamoto mbalimbali. Wewe changamoto gani ambayo ulikutana nayo mpaka ukasema labda ingekukatisha tamaa kuweza kufanya kazi, lakini mpaka leo umeendelea kusimama zaidi ya miaka 14?
Yaani changamoto leo kanikuta mimi kipindi fulani iliwepo ile kandole ile fukuza fukuza ambayo ndio ilinitia mimi hofu sana kuhusu masuala ya biashara. Kutokana ilikuwa ukipanga biashara kama hivi kabla hujauza wameshakuja wale, wakifika wale wanakuchukulia samaki wako au la, unamwaga samaki wewe unakimbia, unaacha samaki unachukua wao, unachukua unapeleka site. Wale kidogo ndio walinitia mimi changamoto kukosekanika kuuza biashara, lakini kwa sasa hivi kutokana kumikaa na amani hakuna sita hakuna nini. Hiki kitu ninachokipata mimi mwenyewe nikiuza ubaoni, nikipata 10,000, nikipata 20,000, nimeshakuwa riziki langu na kuwa na watoto wangu na wanaenda shule.
Nataka utuambie kuhusiana na kazi ambayo unaifanya hapo, shughuli gani ambayo unaifanya hapa katika eneo hili?
Bwana braza, mimi nashukuru. Kuna kipindi fulani bwana, biashara kama biashara, mimi nauza pweza na miaka 20, ila biashara kuna kupata na kukosa, usitegemee faida kila siku. Mimi nashukuru Rais Magufuli, namshukuru sana. Kwa sababu gani? Yaani biashara tunafanya, tunalipa kitu kinaitwa kitambulisho kile cha 20,000. Hata sasa hivi akija tunakata tena. Nashukuru sana kwa sababu sasa hivi siti walitunyongonyesha sana, na ndio kwa maana watoto mitaani waliongezeka. Sasa hivi watoto mitaani wamepungua. Kwa sababu gani? Magufuli kasema kwamba tufanye kazi.
Unalalamika na vitambulisho vya 20,000.
Huyo anayelalamika kibaka.
Bwana bro anasema huyu anayelalamika kibaka.
Na hataki kufanya kazi.
Hataki kufanya kazi. Mimi nimejenga kipindi cha Magufuli. Watu wengine wanasema kwamba Magufuli hajafanya chochote, lakini Magufuli namsifu, piga kazi.
Asante sana bro.
Asante sana. Hapo naongea na ofisa maslahi kutoka Feri.
Mimi kwa majina naitwa Samuel Gatuso.
Samuel Gatuso. Kwa mwana kwa nini Gatuso?
Yeah. Eh?
Kwa Gatuso kivipi?
Yeah, Gatuso.
Gatuso tunajua alikuwa ni beki wetu.
Kiplayer zaidi, si unaelewa?
Unacheza
Yeah, mimi nacheza fresh kiungo pale beki kama kawa.
mpira na supu ya pweza vinaenda.
Yeah, vinaenda lakini kutokana na nini yani hapa ina boost ni kidogo na kuwa napata ile. Yeah, si unaelewa? Unaweza kupata energy nini kidogo na boost hadi energy unaweza kupata energy, si unaelewa?
Jina gani?
Yeah, energy kwa mfano nini kuongeza mnachangamka yani uzubai zubai yani, si unaelewa?
Uliposema nguvu za zile nguvu zetu pia au
Hamna, mimi na nguvu zangu yani ile nakuwa kuna ya nguvu zina mbili kama unavyoelewa, kuna nguvu zetu zile za kiume na kuna nguvu zetu zile za yani unakuwa fit yani mwili unakuwa fit yani ndo kama hivyo yani.
nguvu za kiume uongeze kwa ajili ya.
Hamna, mimi binafsi kama mimi najiweza ni bila kutumia nani yeah. Yeah.
Lakini kuna wengine wanasema bwana washikaji wa daa hivi supu ya pweza namna gani vipi nguvu za kiume nini?
Unajua kila mtu unajua swala kama hilo hapo inabidi ujue mwenyewe kama yenyewe yani na depend yani, si unaona? Kimfano kama mtu unapenda kuboost mwenyewe it's okay, lakini kama kuna mwingine anajiweza lakini anakunywa ili mradi ashazoea kama yani kama chai yani umeona. Lakini kuna mwingine mpaka atumie nini anywe hapa nini aboost, ila kwa wengine ashaona kawaida. Mfano kama mimi hapa naweza nikaa kama siku fulani lazima ni boost yani ishakuwa kama kawaida kwangu. Yeah, kwa mzee wangu hapa kila siku ni lazima ninyage hapa.
Kwa ambao wanauza samaki baharini kama hivi pia kuna kuwa na lugha zake za kiuteja.
Lazima uwe na lugha iliyokuwa mzuri, kwa sababu unaweza kwamba mwingine anakuja anakwambia samaki gani wewe? Wanaambia huyu tasi. Akwambia huyu sio tasi. Anatoa lugha za kejeli, lakini kwa vile mimi naelewa mambo hayo, basi inabidi niongee naye kiutaratibu, nimuelekeze mpaka akubaliane na mie.
Unataka kuniambia kwamba kuna biashara nyingi zinafeli au zinakwama kulingana kwamba kuna baadhi yao hawana lugha nzuri kwa mteja.
Hilo ni kubwa zaidi baina mimi mnunuzi na mnunuaji, kwa sababu mimi baadhi sisi wauzaji wengine wanakuwa wanadharau hata wateja, unaona, na wengine wanunuzi wanadharau kwa yule mtu anaouza, kwa sababu anaona kama mazingira yenyewe unayaona, unaona mtu ameshaferi huyo, mtu ameshindwa maisha. Lakini haya ndio nayoendesha, nalipa kodi, nalipia sare zile za shule, nanunua kwa ajili ya watoto wangu madaftari, unaona, inapatikana kutokana na hii biashara ambayo naifanya.
Vijana wapo wengi. Kuna vijana ambao hawataki kufanya kazi. Vipi vijana hao wewe unawaambia nini? Ukiwa tumalizia malizia.
Kwa vijana ambao hawataki kufanya kazi, tunawashauri nao wajiingize katika kufanya kazi ambayo hata rais wetu anahimiza hilo, Watanzania wote tufanye kazi. Ndio tuna uwezo wa kufanya kazi ambazo tutajenga nchi yetu na thamani ya pesa yetu itakuwa kubwa zaidi kutokana na wote tunafanya kazi na kulipa kodi kwa pamoja. Tofauti na miaka ya nyuma, mtu anafanya kazi mtu mmoja analisha watu 10. Lakini kama sasa hivi rais wetu alivyotuamuru kwamba tufanye kazi wote, na mazingira unaona hapa, kipindi cha nyuma tulikuwa tunafukuzwa na wagambo, wanajeshi wanakuja walikuwa wanatukamata. Mazingira kama haya hawataki kufanya biashara yoyote aina yoyote, lakini rais wetu katuachia tukate tu kile kikadi cha shilingi 20,000 tufanye biashara, na ndio kwa uhuru tuliopata ni huo.
Shukrani sana mzee wangu.
Na mimi nashukuru,
Asante sana, nikutakia kazi njema.
nawe pia.
Shukrani.